Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja ya sifa kubwa ya baba wa taifa aliyokuwa nayo ilikuwa ni mtetezi haki za wanyonge. Mwalimu Nyerere alikuwa hapendi kuona nchi, kikundi au mtu anaonewa kwa sababu ya rangi yake, kipato chake, elimu yake, historia yake, mahali anakotoka na kadhalika. Hii ndiyo sababu alikubali kuacha kazi kwenye serikali ya ukoloni ili kuwaongoza Watanganyika kupigania uhuru na kufanikiwa mwaka 1961. Lakini siyo hiyo kwamba alitetea haki za wanyonge wa Tanganyika au wa Tanzania peke yake, alipigania haki hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii ndiyo sababu wakati wa uongozi wake Tanzania ilishiriki kikamilifu kwenye harakati ya ukombozi wa nchi zingine. Baba wa Taifa alikuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi wa OAU na alisaidia sana harakati za ukombozi kwenye nchi zilizopo kusini mwa bara la Afrika: Angola, Afrika Kusini, Msumbiji, Namibia, Zambia, Zimbabwe. Jitihada zake pia zilivuka hadi mipaka ya bara la Afrika. Baadhi yetu mtakumbuka mkifahamu jinsi Tanzania enzi za baba wa taifa alivyosimama kidete kwa kushirikiana na nchi nyingine hadi kufanikisha China kupata kiti kwenye Umoja wa Mataifa. Na bahati nzuri Mheshimiwa Balozi amelizungumza hili hapa. Ni bahati mbaya tu kwa sababu ya ugonjwa leo mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim hayupo. Yeye anafahamu vizuri zaidi jinsi baba wa taifa na Tanzania ilivyoshiriki. Hii inadhihirisha kuwa baba wa taifa alikuwa mtetezi wa wanyonge duniani kote. Na katika kutetea hiki na katika kutetea haki za wanyonge hakuwa mwoga. Alikuwa tayari kugombana au hata kuvunja uhusiano na mataifa makubwa. Mathalan, kwa sababu ya kupigania haki za Zimbabwe na Afrika Kusini, Tanzania chini ya baba wa taifa aliwahi kuvunja uhusiano na baadhi ya mataifa makubwa, lakini pia ilikuwa tayari kujitoa kwenye Jumuiya ya Madola. Sifa nyingine ya baba wa taifa, alikuwa mpenda umoja na mshikamano. Aliamini kuwa watu au mataifa yenye umoja na mshikamano, hata kama umoja wao hautawafanya wawe matajiri, lakini utawasaidia wasiwe wanyonge wa kunyanyaswa na mtu, kikundi au taifa lolote. Ni kutokana na kupenda umoja, baba wa taifa alikuwa tayari kusubiri uhuru wa Tanganyika ili kuzisubiri Kenya na Uganda. Lakini swala hilo lilipoonekana kutofanikiwa, baba wa taifa na mwenzake Mzee Abedi Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, waliunganisha mataifa yao na kuunda taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa pekee barani Afrika ambalo mipaka yake haitokani na mipaka iliyowekwa na ukoloni mwaka 1884 na 1885. Huyo ndiyo Nyerere. Hakuishia hapa. Baba wa taifa alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Hivi sasa Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kwanza iliyoanzishwa mwaka 1967, Umoja wa Nchi 77, Jumuiya ya SADC na pia Umoja wa Nchi zinazoendelea South Center. Hii inathibitisha kuwa baba wa taifa alikuwa mpenda umoja. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sifa nyingine kubwa ya Mwalimu Nyerere ni kujiamini, kuwa na uthubutu wa kufanya mambo ili kujitegemea na kuachana na utegemezi. Baba wa taifa alitaka Watanzania na Waafrika wajiamini, Wawe na uthubutu wa kufanya mambo bila kuogopa ama kukubali kuingiliwa na mtu au taifa lolote. Nikinukuu moja ya maneno yake, aliwahi kusema, "No nation has the right to make decision for other nations. No people for another people." Mwisho wa kunukuu. Lakini zaidi ya hapo, Mwalimu Nyerere alichukia sana kumwona mtu au taifa likiwa ombaomba. Alitamani sana kuwaona Watanzania na Waafrika wakijitegemea kwa kutumia rasilimali zao na kuachana kabisa na utegemezi. Aliamini kuwa ili mtu au taifa liwe huru ni lazima lijitegemee. Na hii ndiyo sababu wakati wa uongozi wake alifanya jitihada nyingi ili Tanzania ijitegemee kiuchumi. Hizo ni sifa chache tu kati ya nyingi alizokuwa nazo baba wa taifa. Sasa swali la msingi ambalo sisi washiriki tunapaswa kujiuliza ni kwa namna gani sisi tumemuenzi na kuishi mambo hayo tuliyoachiwa na baba wa taifa. Naomba kila mtu wetu nafsi mwake na kwa dhamira yake mwenyewe ajiulize swali hilo. Lakini niseme binafsi, naamini endapo kila mmoja wetu hapa kama atafanya angalau robo tu ya mambo yaliyofanywa na baba wa taifa, nchi yetu itapata maendeleo. Bara letu la Afrika halitaendelea kuwa maskini wala ombaomba, na kwa dunia itakuwa yenye haki na amani. Kwa sababu hiyo, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa washiriki wote na kwa wageni wote tulioko hapa, kila mmoja wetu akitoka hapa akajitahidi kuishi kwa vitendo mambo yote mazuri yaliyoachwa na baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema awali, humu kuna watu wengi wenye kumfahamu Mwalimu Nyerere. Hivyo basi nisingependa kutumia muda mrefu kuwaelezea mtu ambaye ninyi mnamfahamu zaidi. Itoshe tu kusema kuwa naishukuru taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa kunialika kwenye shughuli hii. Aidha, naipongeza kwa jitihada zake mbalimbali inazozifanya ili kuendeleza na kuyaenzi mambo mazuri yaliyoachwa na baba wa taifa. Ninawaahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana nanyi katika kutekeleza malengo ya taasisi yenu. Napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa nikiwa kiongozi wa sasa wa serikali nitajitahidi kuendeleza mambo yote mazuri na maono tuliyoyaachiwa na baba wa taifa, lakini pia mazuri yaliyoachwa na viongozi wengine waliofuatia kuongoza nchi ambao ni Mwinyi, Mkapa pamoja na Kikwete, ikiwemo kuimarisha umoja na mshikamano pamoja na kulinda amani na uhuru wa nchi yetu. Kamwe, narudia tena, kamwe hatutaruhusu mtu kutoka nje kuja kutuamulia mambo yetu. Zaidi ya hapo, naahidi kuendeleza jitihada za kujikomboa kiuchumi ili kujitegemea kama tulivyofundishwa na Mwalimu Nyerere, ikiwemo kwa kufufua au kuanza kutekeleza miradi aliyoiasisi. Kama mnavyofahamu, tumeanza kufufua baadhi ya viwanda alivyovianzisha, lakini baadaye vikafa. Tumefufua shirika letu la ndege, lakini pia tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa bonde la mto Rufiji ambao nao ulikuwa ni ndoto yake. Tutaendelea na jitihada hizo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sisi ni Waswahili, tuna usemi usemao nabii haheshimiwi kwao. Usemi huo unadhihirisha hata kwa baba wa taifa ipo hivyo hivyo. Wapo baadhi ya watu tena wa Tanzania ambao wanajitahidi sana kubeza au kupotosha sifa na kazi nzuri iliyofanywa na baba wa taifa. Lakini wapo watu kutoka mataifa mengine ambao wanauthamini sana na kuutambua na kuuenzi mchango wa baba yetu Wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na miongoni mwa watu hao si mwingine bali ni Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda, ambaye kwa bahati nzuri tunaye kwenye shughuli hii. Ameamua mwenyewe kutoka huko, amekuja pamoja na mke wake, wako hapa. Amekuja na mawaziri, amekuja na ujumbe mkubwa kwa ajili ya kuja kuenzi juhudi kubwa ambazo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizifanya. Leo tulipokuwa pale Ikulu, akawa ananiambia hiki chumba, alikuwa anakaa Butiku, hiki chumba ukienda hivi unaenda kwa Kawawa, kule juu niliwahi kulala. Nikasema kwa kweli huyu ni Mtanzania. Nikamuuliza, kama unajua haya yote, watoto wako uliwazalia wapi? Akasema, mmoja akasema nimemzalia Oyster Bay, Ocean Road, mwingine nimemzalia Muhimbili, mwingine KCMC. Ni mmoja tu niliyemzalia Uganda. Haya yote aliyafanya kwa kuthaminiwa na baba wa taifa, na leo ndio rais wa Uganda. Watoto watatu wote tunawazalia huku kwa raha zote huku. Ni upendo wa pekee ambao baba wa taifa aliuonyesha, lakini kwa yeye mzee Museveni ana upendo wa pekee wa kukumbuka alikotoka. Na kwa sababu hiyo, kwa heshima kubwa na taadhima ya baba huyu mwenye upendo kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenye upendo mkubwa kwa Watanzania, alikuwa ananinong'oneza hapa kwamba wamesoma na Getruda Mongella chuo kikuu. Sikutaka kuuliza mengine kwamba walikuwa holi gani, lakini na uhakika baadaye wataonana hapa, watazungumza vizuri. Baada ya kusema haya, ndugu zangu.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.